Sahihi.
Siku saa za Afrika Mashariki na Kati.
Sasa kwanza ndugu mwandishi, pole sana, kuna kitu inaonekana hujakijua bado. Kwanza kwa taarifa yako, msimamo nafasi ya pili yuko Azam FC. Yaani kama kuna sehemu yoyote ambayo umeona kuna msimamo ambao unaonyesha nafasi ya pili yuko Yanga, huo msimamo ni batili na hautambuliki na bodi ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo msimamo ambao unatambulika na bodi ya ligi ya Tanzania ni msimamo ambao Simba yuko nafasi ya kwanza, Azam yuko nafasi ya pili mpaka sasa hivi muda huu ambao naongea na wewe. Lakini kutoka saa hizi mpaka kufika kwenye saa 3, maana namaanisha kesho asubuhi saa 3 ya kesho asubuhi au mpaka kufika majira ya saa 5, yani mara baada ya mechi yetu kuisha sisi Azam FC tutakuwa tayari tunaongoza ligi, na hiyo tena itakuwa masuala sio namba 1 yuko Simba, namba 2 yuko nani. Hizo kelele tutaziondoa. Kwa hiyo kitakachobaki ni wote kujua kwamba sasa ligi inaongozwa na Azam FC. Ligi ndio ambayo inaongozwa na Azam FC yani mara baada ya leo saa 5 usiku ligi itaanza kuongozwa na Azam FC. Ila kwa sasa hivi ligi anayoongoza Simba, nafasi ya pili yupo Azam FC. Huo ni msimamo wa TPLB, Tanzania Premier League Board. Ila kama kuna msimamo umeona ligi inaongozwa na Simba ndio, lakini nafasi ya pili yuko Yanga, huo msimamo ni batili na haufai kwa matumizi ya binadamu kwa sasa.
Bwana, nirudi hapa mara yako ya mwisho tulipizungumza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ukalizungumzia kuhusu swala la Dube hatofunga kamwe mpaka ligi kuu inaisha. Na jana tumewashuhudia tena wakicheza, lakini bado akashindwa kuzifumania nyavu na walau hata kupata namba ndani ya kikosi. Kinachoendelea kumtafuna jinamizi ndicho hicho kinachoendelea ambacho tunazidi kukiona.
Kama ambavyo nilisema kwamba yule bwana sasa kwa sasa bado hawezi kutepulika. Maana Dube atepuliki kwa sasa kwa sababu watu tayari tulishamshtakia Mwenyezi Mungu. Sasa wale ambao walitangaza kama wanataka kumsaidia, nadhani picha umeliona jana, nani ametangazwa kusaidiwa, picha linaanza ndio kwanza amekalia mbao. Yaani maana hata kuanza kwenye first 11 ya kuanza. Kwa hiyo hii ni dhahiri shahiri kwamba yule kwa sasa hasaidikiki. Au si bwana, hasaidikiki. Sawa sawa. Mpaka aende kuomba radhi watu ambao wamewakosea, mpaka wataje wale watu ambao tumekubaliana kwamba waseme wale hawachekea chooni, akiwataja nadhani kila kitu, hizo kesi zote zitafanyaje, hizo kesi zitaisha. Ila kwa sasa wataendelea kusubiri sana magoli ya Dube, lakini ni sawa sana na kusubiri, sawa sana kusubiri meli kwenye stendi ya mwendo kasi.
Mbona mnamfanyia hivi kijana wangu?
Hatumfanyii kwa sababu mistake alizifanya yeye mwenyewe. Unajua aliomba kuondoka na watu walimkunjulia kabisa ruksa kuondoka na barua ilitoka. Hasa hakupaswa tena kuanza kuongea maneno ambayo, yani maneno ya kutaka kuwafurahisha wale ambao walikuwa wamemtongoza. Sasa ile kitu hatujaipenda sisi. Kwa hiyo sisi hatujafanya kitu chochote, ni maombi tu kwa Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia, watu tumemshtakia Mwenyezi Mungu, na siku zote ukichoma ubani mashtaka ndo majibu yake yanakuwa kama vile. Choma ubani mashtaka majibu yanakuwa kama vile.
Unauona mchezo wa Dodoma Jiji utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani? Dodoma anahitaji alama 3, Azam FC inahitaji alama 3 kwenda kujiweka kibindoni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Miongoni mwa mechi ngumu ni pamoja na game ya Dodoma. Unajua ule uwanja katika kumbukumbu zangu, yani kuna hii misimu miwili iliyopita hatujawahi kuondoka na pointi 3. Mechi ya mwisho na msimu uliopita tumefungwa, wametupiga wale jamaa 2-1, lakini kabla ya mechi hii ya mzunguko uliopita msimu wa mwaka juzi, manake kwenye ule uwanja tulitoka nao sare. Kwa hiyo ni uwanja fulani ambao sio rafiki sana kwetu sisi. Lakini sasa hivi katika mazingira ambayo tuko nao sasa hivi, Dodoma itabidi watusamee tu. Tuna wadogo zetu kule, watoto wetu ambao wametoka kwenye akademi yetu, tunapopita kule anacheza. Kuna mtu kama Salmini Hoza alikuwepo Azamu, anacheza kule sasa hivi. Kwa hiyo watabidi watusamee tu kwa sababu tuna mpango maalum sisi, na mpango wetu ni kutaka kukaa kileleni, na tunaamini tukikaa kileleni hatukutani, watatusubiri sana. Itakuwa ngumu sana kushuka kwenye kilele.
Wadau wengi wanazungumza kwamba nyinyi mmeungana na Simba kwa ajili ya kuipoteza klabu ya soka ya Young Africans. Maneno haya kweli yanasadikika na kile wanachokizungumza?
Hamna kitu yani kwanza sisi hatuwezi kuungana na mtu ambaye ni tapeli, mzulumati. Simba ametudhulumu sisi. Kwa sababu mimi nikwambie kitu kimoja, Simba si ametufunga Zanzibar, lakini magoli yote mawili ambayo ametufunga sisi Zanzibar Simba ni magoli batili. Hakuna goli hata moja la halali. Umeelewa sijui? Lakini sasa hivi hapa kama kitu ambacho kinaniuma, kama nikiangalia goal difference, ile goal difference inaonyesha kabisa kwamba yani Simba ndo amesema sisi na Yanga tuna point, tuna magoli 16. Sawa, tumefungana kwenye magoli. Sawa sawa. Simba ana magoli na AC 19. Sawa. Ukitoa yale 19 yale ambayo sasa ukitoa pale mawili, umeelewa sijui, yanabaki 17.
Ambayo 17 inakuwa yani sisi anakuwa anatuacha goal difference ya goli ngapi? Goli moja tu. Umeona? Lakini sasa ameonekana na goli 19, amezulumu magoli kibao maskini ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe unaomsema kwamba sisi tumeungana naye, pia sisi tuna ugomvi naye. Kwa hiyo ni jambo la kujiandaa tu na ni jambo la kuwa na subra, au sio bwana? Watu wawe na subra. Yapo ambayo anakuja kutokea mbele ya safari hapo, sio mbali sana. Tukikutana naye ndio itaonekana kama tumeungana naye au hata yeye sisi ni mbaya wetu mmoja wapo.
Yaani
Hatuwezi kuungana naye kwa sababu yeye ni mzulumati. Kwa hiyo subiria, muda si mrefu tutakutana naye tena. Kwani tumecheza naye Zanzibar, ametufunga. Japo ndio hivyo ametudhulumu, lakini tutacheza naye tena. Au sio? Ligi sina mizunguko miwili bwana. Kwa hiyo mzunguko wa pili utapofika sasa ndio tutajua kama sisi tumeungana naye au kila mtu na 50 zake.
Kwa hiyo hamjaungana naye.
Sio hatujaungana, hatuwezi kuungana naye. Sio hatujaungana. Kuna swala kileleni, hatuna baya. Leo tunaenda kukaa kileleni.
Azam FC ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilizishiriki katika michuano ya kimataifa. Lakini bahati haikuwa kwao. Hatua ya awali walishinda nyumbani, wakaruhusu goli nyingi ugenini, wakaondoka. Kipi haswa ambacho mnakiona kwa timu ambazo zilizosalia zinaendelea kupeperusha bendera ya timu ya
Shehe wangu mimi naona zahama. Kuna zahama inakuja kubwa kwelikweli. Yaani kuna shalubela inakuja hapo mbele kwa sababu hizi timu zote mbili ambazo unazisema wewe, yani hakuna timu hata moja ambayo itamaliza zaidi ya nafasi ya tatu kwenda juu. Na maanisha kuna mmoja atamaliza nafasi ya tatu na kuna mwingine atamaliza nafasi ya nne. Sawa? Simba kwenye kundi lake atajitahidi atamaliza nafasi ya tatu. Yanga kwenye kundi lake ile nafasi ambayo unamuona yuko sasa hivi pale hatoki tena. Yaani pale ndo ameshafika.
Kwa jana simuona pira lolipiga pale.
Pia amelipi.
Pira Pacome, pira Kennedy Musonda.
Sasa hilo pila Pacome, pila Kennedy Musonda maskini ya Mungu. Kwani wale watoto si hawakuwa na bahati tu jana? Na sio hawakuwa na bahati mimi yaani hiki ndo ambacho nalaumu sometimes kwenye timu zetu hizi zingine za bongo hizi. Lakini hamna cha kufanya. Wewe umeona Kabunda amepoteza nafasi ngapi za wazi jana? Kabunda amepoteza nafasi kibao za wazi. Yaani kati ya timu ambayo ilikuwa imepata clear chance mapema kabisa na walikuwa wanatakiwa kuandika goli mapema kabisa ni pamoja na wao Namungo. Mapema kabisa walikuwa wanawatoa Yanga mchezoni, lakini Kabunda akapata nafasi ya wazi akaipoteza. Hasa vitu kama vile ukutana Jibrisila hawezi kukuacha mule, ukutana Saduni hauponi. Mwisho wa siku unakuja kusema wewe umetufunga goli moja, ndio goli hilo au moja sio goli? Kwa hiyo vitu kama vile wakikutana na timu kama Azam lazima italeta matatizo. Lakini wao wamekutana na Namungo jana, timu inapata nafasi zaidi ya 7 za wazi haifungi, wao wamekuja kupata goli nafasi kipindi cha pili, basi ndio wamemaliza game. Lakini usitegemee mambo kama yale kukutana na Azam utapona pona namna ile uponi.
Wanachokidai ya kwamba kwao msiba ndo umeisha kilio na sasa hivi inageuka kuwa furaha. Na nyinyi ambao mlikuwa mmetokea kuwafunga ni heri mkakimbia ligi kuu Tanzania bara, kwa maana raundi ya pili, duru ya pili, kuna kitu haswa mtakigundua.
Yani
Na ni kitu gani ambacho nani aliwatuma kuwafanyia dhahama mashabiki wao? Maana saizi
kwanza nikwambie kitu kimoja. Huo upande ambao unaosema kati ya watu ambao mimi nasema da wale jamaa kweli utopolo rafiki yangu. Kati ya watu ambao wanafanya vitu ambavyo kwa lugha nyepesi tunasema ni wanatwanga maji kwenye kinu pamoja na wale. Yaani usitegemee kufanya jambo kubwa kwenye klabu bingwa umechukua kocha ambaye hana experience hata robo ya kuwa kufundisha mashindano ya klabu bingwa. Yule kocha hajui chochote kuhusu klabu bingwa. Yule Saidi, Bwa Saidi Mjerumani. Hamna kocha mule. Yaani yule Bwa Saidi Mjerumani. Hasa kama kuna Mjerumani anaitwa Saidi utajua wewe. Lakini mule maana tafsiri yake yule kocha hajawahi kufundisha klabu bingwa. Hajafundisha timu hata moja. Yaani hajawahi kukaa kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ya klabu bingwa. Ndio kwanza ameanza mechi ya juzi. Wewe utegemea atafanya makubwa? MC Haja wanamsubiri huku, watu wanabadilisha uwanja, watu wamebadilisha kitanda sasa hivi wanajua kwamba huyu anayekuja sasa ndio tukalala naye huku. Wewe unategemea kitachofuata kitu gani?
watu.
Watu wanabadilisha uwanja, USM Alger wameomba kubadilishiwa uwanja, wamepeleka maombi yao kafu na kafu wamewakubalia. Watabadilisha dambwe. Kwa hiyo sasa angalia kinachoenda kuwakuta hao ndugu zetu huko wanakoenda.
Kwa hiyo ni dhahama ambayo inawafuata.
Zahama kubwa sana. Yaani mauaji ya Sharubera yaenda kuwakuta. Mimi nakwambia
Wao wanachokidai ya kwamba timu tayari imekwisha kupata
kukabidhiwa pale kwenye benchi la ufundi. Kocha listi yake inapanguliwa ya kwanza, mwisho wa siku inabaki listi ya bosi au ya rais. Kwa hiyo kwenye listi ya bosi siku zote ndio unakuja kumkuta Dube anacheza. Musonda juzi jana ndo amekuja kuanza kucheza, maskini ya Mungu. Mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye fomu kwenye timu yao ni pamoja na Kennedy Musonda, lakini wamemfanyia majungu kila siku, alikuwa achezi, anataka analazimishwa acheze Dube, mchezaji ambaye hawezi kufunga. Umeelewa sijui, analazimishwa acheze Dube, kitu ambacho hakiwezekani. Dube ashakuonekana ashakuwa mbovu kwenye masuala ya kuscore. Kwa hiyo juzi amewekwa Musonda, ni kweli mchezaji mzuri, amefunga goli, ameonyesha kwamba ile nafasi alikuwa anapaswa kucheza toka muda mrefu. Lakini Hivi vyote hivi na wachezaji wao wazuri, kuna shida ipo sehemu. Miongoni mwa sehemu hizo ni pamoja na kwamba listi wasiandikiane. Listi za mechi wasio wanaandikiana. Yaani asitoke rais wa klabu anaandika listi afu leo kocha anaipokea tu na kwenda kuiweka uwanjani watu wacheze. Aachiwe kocha bwana Saidi au sio bwana? Bwana Saidi aweke listi yake, akubaliwe, aangaliwe mtazamo wake, ila tu kwenye klabu bingwa hatofaulu na hata kwenye ligi ikitokea tukafaulu Azam kukaa juu, maana tena ndo watu hatukutani tena hapo. Hiyo kama Tanga na Nanga hiyo.
Ikitokea?
Ikatokea Azam tukakaa juu, maana yake hatukutani kama Tanga na Nanga.
Kwa hiyo baada ya matokeo ya leo.
Baada ya matokeo ya leo, na automatic leo tunaenda kukaa kileleni. Leo tunaenda kukaa kileleni.
Sio poa.
Sio poa kwa sababu tuko vizuri kweli. Tumecheza mechi karibia 6, sisi tunaua tu. Sisi toka tumetoka kudhulumiwa na Simba. Toka tumetoka kudhulumiwa na Simba. Tumeangusha tena pointi kwa Mashujaa. Toka pale chuma imewaka, chuma imevaa gia, chuma kama imekatika breki, afu inashuka kitonga. Wewe unasemaje? Hatukutani.
Utofauti kati ya Quincy Mpumelelo Dube na Jean Blanco.
Astaghfirullah lazim. Huyo anaitwa Joanel Blanco. Mashine kutoka Colombia. Striker ambaye ana magoli mpaka sasa kwenye ligi kuu. Utofauti wake kwanza, picha linaanza, Blanco amepanda karibia ndege 7 mpaka anafika Tanzania. Umeelewa sijui? Blanco amepanda karibia ndege 7 mpaka anafika. Kwa sababu kutoka Colombia, Colombia tafsiri yake ni Amerika ya Kusini. Haya, Amerika ya Kusini mpaka upate bara la Afrika ndege ngapi? Sasa huwezi kumfananisha na Dube ametoka Zimbabwe. Zimbabwe hapa hata hizi basi zetu zinafika Tanzania bwana. Utasema utakumfananisha Blanco na nani na Dube? Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hilo neno usirudie hilo. Blanco ile mashine.
Sasa shafanya makubwa Azam.
Nani amefanya makubwa?
Si Dube.
Hajafanya Dube, hajafanya kubwa lolote bwana. Dube ametupa si kombe. Makubwa amefanywa na kina John Bocco pale, kina Kepe Cheche. Wametupa makombe ndio wamefanya makubwa. Sio wao ambao unasema wamefanya makubwa. Dube hajafanya kubwa lolote lile. Hajawahi kuwa hata mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Azam unawaambia kitu gani hasa?
Yaani neno langu la mwisho, kuna kitu nimekigundua na kuna kazi kubwa inabidi tuifanye mashabiki wa Azam, especially kama hivi mimi na yani kuna kitu naamua kukifanya na ningependa pia wenzangu waniunge mkono. Nimegundua kuna mashabiki wengi sana wa Azam Tanzania ambao wanajificha, maskini ya Mungu, hawataki kutoka hadharani kuonekana kama ni mashabiki wa Azam kwa kuogopa tu kero na masemango ya mashabiki wa Simba na Yanga. Hakitakiwi kuwepo. Kwa hiyo mimi kwa sababu toka nimeanza kufanya hizi interview simu yangu inajaa DM nyingi, message nyingi, wananiambia da mwanetu afadhali tupambanie mwanetu, wanatuongea sana, maneno yanakuwa mengi, afadhali na wewe wachane. Yaani kuna maneno unajua kwamba kumbe Azam mashabiki wapo wengi, lakini wanaogopa ili ombwe kubwa la washabiki wa Simba na Yanga kuonekana kwamba ukiwa mshabiki wa Azam ni kama unafanya makosa. Sasa ninachowaambia washabiki wenzangu wa Azam, safari moto umewaka, timu inatusapoti na mashabiki tufunge mkanda, shughuli inaondoka hiyo moja kwa moja mpaka tunachukua ndoo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wote, watambe na timu yao mahala popote walipo.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.